Crazy Rocket now available on PMBet.
Kipigo ni kikali sana. Poleni mashujaa, yaliyowakuta ni mazito. Nendeni mkawahadisie waliowatuma. Over, over. Ulinzi umekamilika. Wananchi, mnasemaje? Hiki kipigo tuendelee kukitoa tarehe 8 au tukipunguze? Wananchi, hiki kipigo tulichokitoa tuendelee ama tukipunguze? Kuna mtu wetu tunamsaka tarehe 8, taarifa zikufikie. Tumetoka Kigoma, tutapitia Mwanza, tukitoka Mwanza mtoto kautaka tutampelekea moto. Bebi wetu, tusubiri Dar es Salaam, tunakuja. Dada yako mwambie akulinde vizuri, akuweke ndani, akulinde vizuri, tukupelekee moto. Unasemaje Betha wewe?
Naona umekuja na kispika kama cha Ahmed Ally.
Hiki kispika ni kwa ajili ya kuwashenyenta watu, ujumbe ufike, na tunashukuru Mungu ujumbe unafika. Taarifa ziwafikie madunduka, makolo wote mliokuwepo hapa Kigoma na mliokuwepo popote ulimwenguni. Tarehe 8 tutakupelekea moto sana.
Kama mmemkamia tarehe 8 kuliko Pamba. Ni kama vile mmewakamia sana tarehe 8 kuliko mechi yenu dhidi ya Pamba.
Hawa ujue kwa sababu wana tatizo moja, wana kazi ya kutuma watu badala ya kufanya kazi wenyewe. Kila wanayemtuma akikutana na Yanga anakula chuma. Mashujaa kwenye maisha yake kwenye uwanja huu hajawahi kufungwa 5. Kwa mara ya kwanza kala chuma 5 katika uwanja wake wa nyumbani. Sasa tuwaambie hiki kipigo alichokula Mashujaa ni kwa sababu alipewa kazi ya milioni 50 ikamshinda, akapewa kazi ya milioni 25 ya sare ikamshinda. Sasa kilichobaki yeye anayetoa hizo ahadi ajiandae na yeye kupelekewa moto. Tutampelekea moto, tutampelekea moto. Timu imerudi.
Mwambie chombo na gia.
Maxi Mpia Nzengeli amerejea. Mwalimu wa mpira mmemwona? Wananchi mmemwona mwalimu wa mpira? Mwalimu anataka migoli mingi. Juzi mlikuwa mnasema Chama hana furaha, nendeni tena mkamuulize furaha nayo hana. Chama kaingia kambani mara mbili leo. Pelekeni ujumbe kwamba Chama furaha nayo na tarehe 8 atawapelekea moto.
Tumeshuhudia Yanga hii ambayo mpaka leo Aucho amefunga, lakini pia Clatous Chota Chama amefunga magoli mawili, bila kusahau Pacome Zouzoua, kazi kubwa ambayo ameifanya leo katika pitch. Pengine hii ni wake up call mnaituma kwa wapinzani watani zenu?
Huu moto ambao mmeuona hauzimiki. Na sio tu Pacome Zouzoua ndo ambaye amewaka, wala sio tu Aucho ndo ambaye amewaka. Kila mchezaji wa Yanga amewaka, wa moto kweli kweli. Ukienda kwa fullback wa kulia, Israel Patrick Mwenda, Dani Alves, mwaga maji, ball control, mpira mkubwa, anatisha kama njaa. Chadrack Boka, kiwango kikubwa kabisa katika mechi 3 mfululizo. Cross anazipiga zinafika, anatuliza mpira katika maeneo sahihi, anapiga pasi maeneo sahihi. Ukienda katikati unakutana na mabadiliko ya kila mtu. Leo atacheza Muda, kesho atacheza Duke Abuya. Leo Duke umemuona moto wake aliouacha. Hajacheza Mudathir leo, lakini huwezi kuwaza kwamba Muda leo hajacheza. Ukienda mbele ndio balaa tupu, huko ni migoli tu. Clement Mzize migoli, huyo Dube migoli, ni assist ya kutosha. MVP wa msimu huu Prince Mpumelelo Dube atawapelekea moto. Na narudia tena, MVP wa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni Prince Mpumelelo.
Mapema sana, mapema sana Godi.
Mchezaji bora wa msimu, takwimu zinazungumza. Mwanzoni mlikuwa mnawaandikia watu makala nyingi sana, eti huyu anaitwa Jani Chazi hawa, sijui hawa huyu, sijui Hamida huyu, hawa huyu hawa gani, au hawa yule ndugu yake Eva. Mlikuwa mnamwandikia makala nyingi, ni penati kibao, ni faulo kibao. Dube ana magoli na ana miasisti bila penati. Dube ndio MVP mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Prince Mpumelelo Dube.
Tumalizie na hili. Diarra leo ameondoka na clean sheet hapa. Alianza kuzungumza sana kwamba anapoteza clean sheet katika mechi nyingi, lakini leo hapa ameonyesha ubora wake na ameondoka na clean sheet.
Kwanza niwape taarifa, Clean sheet ni kwa ajili ya mchezaji binafsi, lakini muhimu ni alama tatu. Sisi tumelenga kuja kuchukua ligi kuu Tanzania bara, kombe letu kulitetea kwa mara nyingine. Djigui Diarra alishathibitisha kwamba yeye ndio golikipa bora nchini na amewafanya watu wengi kumuiga Diarra namna ya kucheza na kudaka. Hata magolikipa wanawatafuta, wanatafuta kwa mfano wa Diarra. Niwape taarifa, mwaka jana golikipa bora wa msimu alikuwa Ley Matampi, lakini kilichotokea kati ya Ley Matampi na Diarra, ukipewa unachagua Diarra. Hata mwaka huu golikipa Mashujaa na clean sheet nyingi kuliko Djigui Diarra, lakini ukiambiwa uchague mmoja wapo utaondoka na Diarra. Hata huyo Kamari anaitwa nani? Kamari.
Kamara.
Pini Pini Kamari, si yule anayejifunga, yule anayetoa maboko, si ndio golikipa Madunduka?
Ndio.
Tutawaonyesha show yake tarehe 8, ataokota mpira mara 6 kwenye wavu wake, lakini kubwa kuliko lote, Yanga tunataka kombe, hatuna haja na hivyo vitu vingine vidogo vidogo, hivyo vitu tushavizoea vingi. Sisi lengo ni kombe na tutalipata. Mnataka letu, hamtaki letu, wananchi? Piga kwa